Mimi semina zangu wale ambao wana nani, hata hapa nimewapendelea sana. Nimewapa vifungu vingi. Mimi sinaga vifungu. Nikitaja kifungu kimoja ndo tunakitafuna mpaka mwisho. Kwa sababu naionaga maandiko ni matamu mno. Ukiyatafuna vizuri unaweza ukatafuna wiki mbili kamstari kamoja. Haleluya. Kwa hiyo tulikuwa na huo, lakini nataka tuambatanishe na waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 5 mstari ule wa 5 mpaka ule wa 7, ili tunapochambua hizo kanuni 7 za kuishi na watu, kwa sababu nilikwambia hakuna mtu duniani aliyeshindikana kuishi naye. Ukiona kuna watu unashindwa kuishi nao, umekosea kanuni. Amen. Yaani kila mtu duniani ana namna ya kuishi naye. Kule kwetu kulikuwa na kitabu moja, alikuwa ameshindikana kabisa kuishi na watu. Yaani kila mmoja na sasa wanashangaa nikifika nyumbani akipata taarifa mimi ndio rafiki yake. Yaani atakuja hapo anaongea maneno mengi na mimi namuitikia. Eh? Oh, eh? Wananiambia mchungaji, hivyo namuelewaga? Anaambia kwani kuna kumuelewa hapa? Hapa ni namna ya kuishi naye. Lakini mimi ndio nitamwambia kaoge, ataoga. Nitamwambia twende saruni kapunguze nywele, atakubali. Nitamwambia badilisha nguo, vaa hizi, atakubali. Lakini wengine wote, na pointi yake anasema mchungaji, watu wote wanasema mimi ni kichaa. Lakini nashangaa wewe unaamini mimi nina akili. Kwa hiyo kila mmoja duniani una uwezo wa kuishi naye. Ukisema yani mjomba ameshindikana, shangazi ameshindikana, aliyeshindikana ni wewe, umeshindikana kushika kanuni. Haleluya. Angalia jirani yako mwambie, kumbe naweza kuishi na wewe vizuri tu. Ngoja nifundishwe namna ya kuishi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu hata umejikuta umekaa naye unatamani kuhama. Huyo ni mpendwa, hana shida. Kuna namna ya kuishi naye. Ndio maana ukisoma waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 5, sikiliza ile mstari, kuanzia ule mstari wa 5. Anasema vivyo hivyo ninyi vijana watiini nani? Wazee. Anasema naam, yani anaitika yeye mwenyewe. Yaani anakapenda ka sentensi kanakofuata. Unajua kuna wakati mwingine yani umewahi kusoma mstari kama vile unamsikia mtu anaongea. Hiyo ni bahasha yetu, msishangae. Imeshafika kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Inatoa taarifa kwamba baadaye mimi bahasha niko hapa. Kwa hiyo usiseme anaingia na kuku, hajaingia na kuku, ameingia na bahasha. Amen. Sasa kuna kitabu fulani ninakiandika kinaitwa kitabu kinachoongea. Yaani ukikisoma unaisikia lugha yangu. Umewahi kuona namna hiyo? Yaani mtu anaandika. Siku moja tulipokuwa chuoni, mtu mmoja aliandika barua kumkashifu mkuu wa chuo. Alafu ile barua akaenda akaituma kama vile posta, alafu irudi tena. Wakati aliandika yuko hapo hapo chuoni. Mkuu wa chuo alipoisoma akatuita akasema, hebu mmoja wenu aje aisome hii barua. Iliposomwa macho yetu wote yakamwelekea aliyeandika. Kwa nini? Kwa sababu aliandika lugha yake inayoongea. Hasa mimi nimekiandika kitabu ambacho ukikisoma unaisikia sauti ya Mgogo kabisa. Yaani nimeandika sentensi zinazoongea. Sasa huyu hapa aliandika lugha inayoongea. Unamsikia? Anasema vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Alafu akasahau kwamba anaandika. Akasema naam, ninyi nyote jifungeni unini? Unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye nini? Wenye kiburi, Lakini huwapa wanyenyekevu neema. Alafu mstari wa 6 anaendelea kuongea kwa kuandika. Anasema basi, na ukiona sentensi yote inaanza na basi, maana yake kulikuwa na mazungumzo huko juu. Amen. Anasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa nani? Ulio hodari, ili afanyeje? Awakweze kwa wakati wake, huku mkifanyaje? Mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Ehe. Kwa sababu gani? Kwa maana yeye hufanyaje? Hapo ndipo mwishoni pale hujasema vizuri. Hujishughulisha sana kwa mambo. Hebu mwangalie jirani yako unapomalizia pale mwishoni, ili tujue wangapi wameuelewa mstari. Mwangalie vizuri. Hujishughulisha sana kwa mambo. Yaani ule mstari ufanye wa kwako sasa. Kwa sababu aliyekuwa anaandika aliuandika kwa ajili yetu, si ndio? Sasa haya, ufanye ule mstari ni wa kwako. Hujishughulisha sana kwa mambo yangu. Kwa hiyo Mungu hujishughulisha sana kwa mambo yangu. Sasa hii mistari miwili, Zaburi na hii, ndio nataka ibebe hizi kanuni ambazo nataka kuzichambua. Na hizi kanuni ili zikae vizuri ndani yako. Unajua hizi kanuni zina package, zina kifungashio. Kifungashio ambacho kinazifunga hizi kanuni ndo hicho ambacho Petro mzee wa hekima anasema jifungeni unyenyekevu. Kwa maana kwamba unyenyekevu ni kifungashio cha hizi kanuni saba. Kwa maana ya kwamba hata ungekuwa na hizo kanuni saba, kama hazijafungwa kwenye kifungashio kinaitwa unyenyekevu, zitakutoroka. Nikuulize swali rahisi. Wangapi wamewahi kununua sindano za kushonea uzi? Umewahi? Mpaka sasa umenunua sindano ngapi? Hivi sindano huwa zinaisha? Kwamba ukishona shona inapungua mpaka kinabaki kabisa. Kwa nini umenunua nyingi? Kwa nini zinapotea? Hazina kifungashio. Yaani ungekuwa na kifungashio cha sindano ile ya kwanza ulionunua ukiwa na miaka 7, ungezeeka nayo. Lakini sasa unanunua leo, kesho haipo. Mara uchome ukutani, mara kwenye daftari, mara si kwenye suruali, mara kwenye kitambaa, mpaka ikuchome ndo ujue niliweka huku. Yaani unanunua sindano nyingi, zinapotea kwa sababu hauna kifungashio. Kuna watu wengi wale ambao mna mabafu ambayo bafu liko karibu na sanduku la nani. Unanunua sabuni kila siku. Kwa nini? Unajifutia kichwani parakata parakata mchwa. Kwa sababu gani? Hauna sehemu ya kutunzia sabuni, kwamba ukipaka kichwani unaiweka pale, unajisusa susa, unaichukua, unawe. Sasa wewe mpaka kichwani unatumbukiza chini, inaterezea kule. Ndio unakuta mtu anarudi kutoka bafuni amebadilika sura. Unamuuliza nini? Sasa yani ai. Maana kanunua sabuni yake 2000, 3000. Kapaka mpako mmoja tu kichwani, ikaenda kusiko. Tatizo nini? Hakuna pa kuwekea. Kifungashio ni muhimu. Amen. Ili utunze vitu vyako vya thamani, vinatakiwa viwe na mahali pa kukaa. Unajua wengi wetu kwenye zile haiba za watu. Wangapi wamewahi kujifunza habari za haiba 4 za watu? Umewahi kujifunza eh? Ye wala akina sanguine, melancholic, choleric, phlegmatic. Sasa akina sanguine ndo wana tabu zao. Yaani Sanguine ni watu rafu, ni watu muhimu kwa sababu wana fill gap. Wakati mwingine maana mnaweza mkawa mmetulia afu mkasema mmoja anzishe pambio. Sanguine anaweza kanyanyuka mara moja akaja mbele, hata pambio hana, lakini ame fill gap. Atasimama mbele aseme makofi, makofi, makofi. Mnapiga makofi, kumbe mwenzenu anatafuta pambio. Nasema makofi, mbona mnapiga kama hamjala eh? Makofi upande huu, makofi. Mnasema sasa hii pambio ataanzisha saa ngapi? Anatafuta pambio, alikurupuka mbele, pambio hana, lakini atatafuta mwishoni ataipata. Alifill gap mahali palipo na ukimya. Mnasema nani anataka kutulisha neno? Ananyosha. Haya, uko tayari? Hamna shida. Pambio. Mnaanzisha pambio, unakuta prr, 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 prr. Mnafika mwisho anasema nyingine. Prr, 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 prr. Mnakaribia mnasema sasa tunamkaribisha msuma, anasema tenzi namba 10. Prr, prr. Yaani mpaka hajapate neno muda umeenda. Lakini angalau ana fill gap. Bwana Yesu asifiwe. Hasa hawa huwa hawanaga, ndio wale ambao hata socks anaweza kanunua masocks mengi, lakini ukifika wakati wa kuvaa anatafuta socks huyo. Wakati mule ndani zikikusanywa socks zinajaa gunia, lakini kila kifaa akivua kokota nakotupia, ikienda nyuma ya sofa sawa, ikienda kwenda nini sawa. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine asubuhi anachelewa ibada kwa sababu hana kifungashio cha nini, cha socks, kwamba socks huwa za kwangu zinakaa humu, ili akisema nataka kuvaa anajua socks zangu zinakaa. Sasa unakuta ameshika moja anasema sijui socks zangu, mmeniona socks aina hii, aina hii. Anainama kwenye masofa na nini, anaenda kwenye vyumba mpaka vya watoto, anatafuta socks. Akipata socks inaanza shughuli ya kiatu, anacho kimoja, anasema sijui kiatu changu. Yaani ni tabu. Kwa sababu gani? Hana sehemu special pa kuweka nini. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi kanuni ili ziweze kukaa lazima ziwe nani? Kifungashio. Na kifungashio si kingine, ni hiki kinachoitwa Petro anatuambia jifungeni unini? Unyenyekevu. Unyenyekevu ndio kifungashio cha kanuni saba za kuishi na watu. Kwa nini unyenyekevu? Labda tu define kidogo. Unyenyekevu ni nini? Maana wakati mwingine watu wanashindwa kutofautisha kati ya unyenyekevu na kuzubaa. Wanafikiri mtu anayezubaa ni mnyenyekevu. Kuzubaa ni kitu kingine, unyenyekevu ni kitu kingine. Amen. Usiwe ukawa mnakaa mkao wa kuzubaa alafu kasema mimi ni mnyenyekevu. Wewe ni mzubefu, umezubaa. Sasa unyenyekevu ni nini? Tunaposema mnyenyekevu ni nani? Mnyenyekevu ni mtu yeyote anayejitambua ya kwamba anaishi na binadamu wenye mapungufu, wanamhitaji yeye ili aweze kuwakamilisha. Lakini pili, mnyenyekevu ni mtu anayejitambua kwamba ni binadamu aliye na mapungufu, anawahitaji wanadamu wengine waweze kumkamilisha. Kwa hiyo mnyenyekevu kwa lugha rahisi, maana nimetaja definition ndefu, na wewe unaweza kaandika ya kwako according to you, hii according to Mgogo. Mnyenyekevu ni mtu yeyote anayejitambua kwamba yeye ni binadamu mwenye nini? Mwenye mapungufu, anahitaji wanadamu wengine waweze kumkamilisha. Lakini pili, anajua anaishi na binadamu walio nani? Na mapungufu, wanamhitaji yeye aweze kuwakamilisha. Kwa lugha nyingine, mnyenyekevu ni mtu anayejua bila wengine yeye si kitu, na wao bila yeye na wao si kitu. Kwa lugha rahisi zaidi, mnyenyekevu anajua kila mmoja yupo kwa ajili ya mwenzake na kila mwenzake yupo kwa ajili ya mwenzake. Yaani kila mmoja yupo kwa ajili ya mwingine. Kwa lugha rahisi, tupo duniani kila mmoja anamtegemea mwenzake. Amen. Hakuna anayeweza kujitegemea mwenyewe. Achana na lugha za mitaani ambazo watu wanasema waonyeshe watu kwamba unaweza kuishi bila wao. Wewe acha ujanja huo.
Huwezi kuishi bila sisi. Amen. Tunategemeana. Yaani sisi pia hatuwezi kuishi bila wewe, na wewe huwezi kuishi bila sisi. Tunategemeana. Ndio maana nawaambiaga siku zote kuna lugha fulani za kipagani ambazo watu wanasema potelea pote, mimi nikosane na wanadamu wote, nibaki na Mungu peke yake. Hiyo lugha ya kipagani kabisa. Yaani ukosane na sisi wote, ubaki na nani? Sasa huyo Mungu mwenyewe unabaki naye. Yaani umekosana na uumbaji wake wote, alafu ubaki na yeye. Huyo atakuwa Mungu wa namna gani? Mtu wa namna hii nilimjibu tu kibinadamu, nikasema bahati mbaya ukibaki na Mungu hana boda boda duniani. Sijui utapanda za nani. Hajawahi kununua magari umo barabarani, sijui utatembea kwa miguu. Hajawahi kujenga shule, sijui utasoma za nani. Hajawahi kufanya chochote. Akasema mchungaji hujasoma Biblia. Vyote ni mali yake. Ni mali yake, lakini sisi ndio mawakili. Ukikosana na sisi umekosana na hivyo. Amen. Haleluya. Wakati mwingine shetani anakupa ka ujasiri fulani kalikopotoka ili uendelee kupotea zaidi. Ndio nasema mimi sijali hata watu wote wanichukie. Hey. Alafu kuna msemo mmoja ambao watu huwa wanapenda kujificha humo. Utasikia mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Hata mti wenyewe huwa unajua huu ni wakati wa maembe, huu sio wakati wa maembe. Sio kila mawe yanafuata matunda. Mawe mengine yanafuata nyoka. Mawe mengine yanafuata vitu vingine. Sio kila mawe yanayorushwa unasema, hey, mimi na matunda ndio maana narushiwa mawe. Hapana, huenda una nyoka. Ndio watu wanataka wamshushe. Hayo maneno wanayokurushia, wanaona hatari ya nyoka aliye mgongoni kwako, wanampiga mawe ashuke. Usijifiche kwenye vichaka. Mti wenye matunda una matunda gani? Ni wakati wa msimu. Ukiona watu wakati mwingine wanakushambulia, usikimbilie kwamba naonewa, jichunguze. Sasa wewe wamekuweka mtu kati, huhudhurii misiba, huoni wagonjwa, michango ya ukoo uchangi, sijui vitu gani ufanye. Wanakuweka kati, unasema mti wenye matunda. Una matunda gani? Huoni wagonjwa, ushiriki misiba, harusi za wenzako na kwepa. Wakati ya kwako harusi walikesha, walichanga, wakaweka na mang'ombe, wakafanya kila kitu. We baada ya kuoa hutaki kushiriki za wenzako, unasema vyuma vimekaza. Wakati wa harusi yako uliwapa girisi. Mnakumbuka kuna klipu moja inatembea mitandaoni, niliwaambia michango ya harusi watu wakikuchangia sio favor, ni mkopo wenye riba. Wangapi mlioa kwa harusi? Mliobeba kwenye lambo, tulia kidogo. Mliona nini kwa harusi? Unawakumbuka watu waliokuchangia? Hawakukuchangia, walikukopesha. Na majina yao uyaandike, uyaorozeshe. Utatakiwa kulipa zote. Sasa mchungaji, wengine walinichangia lakini wameoa, wana watoto. Na wao wataoa tena. Watakapokuwa wanakuandikia barua, wanaanzia pale pale kwenye reference. Wanasema kijana mwenzako naye anaoa kama ile ya kwako. Yaani ndio wanakukumbusha hivyo. Amen. Kwa hiyo wewe hushiriki vitu vya watu, wanakushambulia, unasema mimi mti wenye matunda, napigwa mawe. Wakati misiba ya wenzako ufiki, ya ukoo mmoja kabisa. Tuko wote kiroho. Na mimi nimesikitika sana. Onyesha kusikitika kwako. Kweli umebanwa na majukumu. Tuma hata hela. Si kwamba jamani nimeshindwa, lakini 50,000 angalau isaidie, nikipata muda nitakuja kuwaona. Yaani kabisa kabisa hushiriki chochote. Alafu watu wanakuponda, unasema najua huyo ni adui, huyo ni adui, ni shetani. Washindwe. Watashindwaje? Wewe ulishashindwa zamani. Kwa hiyo mnyenyekevu anajua bila Mimi kwa kweli no, na wahitaji sana na wao wananihitaji sana. Na ndio maana angalia principle ya Mungu jinsi ilivyo. Hakuna mtu aliyempa kila kitu. Hayupo. Hayupo. Ndio maana unaona sisi watumishi, mafundisho yangu hayafanani na ya mtumishi. Ya kwangu hayafanani na yako. Hayafanani, hayafanani. Yaani kuna vitu ambavyo utavikuta kwa Mgogo tu. Hata ukitaka kuiga, watu watasema umemwiga Mgogo. Kuna vitu ni vya Mwakasege tu. Hata ukitaka kuiga watasema jamaa amekopi. Amekopi mpaka sauti. Amen. Kwa sababu kila mmoja ana namna yake. Kuna vitu vya Paranjo kwangu huwezi kuvikuta. Kuna vitu vya Sumari, kuna vitu vya nani. Kila mmoja ana namna ambavyo Mungu amemuweka. Unajua kwa nini? Ili tutegemeane. Na ndio maana duniani hakuna chuo ambacho kinafundisha kila kitu. Uliwahi kukiona? Kwamba ukiapply chuo unajifunza, unakuwa mtangazaji kama Kusaga hapo, wanakusikia tu kwenye redio, kumbe Kakusaga kenyewe ndo haka hapa. Unakuwa mtangazaji kama Kusaga, unasomea unakuwa dereva, halafu unakuwa engineer, halafu unakuwa mwanajeshi, unakuwa polisi, unakuwa mpishi chef, halafu unakuwa. Uliwahi kukiona chuo cha namna hiyo? Kwamba ukitoka pale unatoka complete. Hamna. Wanakuambia somea jambo moja, mengine waachie wenzako, ili na wewe ukawapigie magoti. Ndio maana duniani kila mmoja kuna mahali unaitika abe. Yaani hatungekuwa namna gani, kuna mahali utapanga foleni. Kuna mahali utawekwa, watakwambia next, utaingia kwenda kujieleza. Ndio maana wanasema mheshimu kila mtu, kwa sababu na wewe utamkuta kwenye ofisi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamwona rais analindwa na nini, lakini kuna mahali wanamhenyesha. Wakimwambia kaa, anakaa. Wakimwambia leo unalala uendi kokote, atalala. Hata kiinua kichwa anasema hey. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakuna ambaye anaweza kila kitu, hayupo. Ndio maana nawaambia siku zote, hata ungekuwa doctor unafanya mpaka operation, lakini kiatu chako utapeleka kwa fundi. Huwezi kusema kwa kuwa nashona watu mna nini naweza hamuna kiatu, utapanga foleni kwenye kafomu ka fundi. Unamwambia na haraka, anasema subiri kidogo nimalizie hiki hapa. Cha kwako kitasubiri. Ni mtaalamu, unaangalia mpaka kwenye utumbo wa mtu umekaeje, uliooza, ulifanyaje, lakini TV yako ikiungua lazima ikapange foleni. Lazima kuna mahali na wewe uwapigie watu magoti. Hii yote Mungu alituweka ili tuwe na discipline, ili na wewe uhakikishe kwamba wenzako ni watu muhimu. Kuna mahali na kusogeza. Kwa hiyo mnyenyekevu ni mtu anayejua bila wengine mimi nitakwama, na wao bila mimi watafanyaje? Watakwama. Kila mmoja na namna yake. Leo mimi hapa nafundisha, unafikiri aliyefanikisha hii semina ni mimi? Wala mimi nakasema kadogo sana. Wako watu walihangaika na matangazo humo, mimi niko na koroma. Wako watu wamehangaika. Haya, leo tu kuna watu wamewahi hapa, funga mitambo juu, hello testing, wamekomana vyombo. Ndio maana leo unasikiliza vizuri. Ukiniambia mimi niende kurekebisha kule, nitazima mitambo yote, kwa sababu sielewi wanaanzia wapi wanaishia wapi. Kila mmoja ana namna yake na kila mmoja ni mtu muhimu. Kwa hiyo mnyenyekevu ni mtu ambaye anajua thamani ya watu wanaomzunguka. Amen. Unanielewa? Unanielewa? Kwa hiyo omba Mungu sana akupe hicho kifungashio Ambacho kinaitwa unyenyekevu. Na unyenyekevu hauji wenyewe. Lazima uruhusu mwenye unyenyekevu Yesu Kristo aingie ndani yako akuponde ponde. Kwa sababu huwezi kusema tu naamua leo nakuwa mnyenyekevu. Unyenyekevu ni tunda, ni zao la kitu fulani kifanyike ndani yako. Lazima Yesu aingie ndani akuponde ponde, akufinyange, akutengeneze. Na kisha kutengeneza ndo aweke hicho kitu ndani. Vinginevyo utakwama. Kwa hiyo muombe Mungu akupe unyenyekevu. Na mnajua sifa za wanyenyekevu. Maana mtu anasema, mchungaji, sasa mimi nitajijuaje kwamba mimi ni mnyenyekevu? Ziko sifa ambazo ukiziona ndani yako utajua wewe ni nani? Mnyenyekevu. Kwa sababu unyenyekevu siku zote tunasema ni kinyume cha nini? Cha kiburi, si ndio? Mwenye kiburi ndio yule ambaye yani yeye anaona hawezi kutegemea, hata kama atakutegemea lakini haoni ile kazi nzuri uliyoifanya kwa ajili yake. Yaani mfanyie kitu chochote, hahesabu, haoni. Mwenye kiburi ndio kinyume cha nini? Cha unyenyekevu. Amen. Mwenye kiburi ni mtu ambaye yani anajiona anaweza atakatamka bila nyie mimi naweza kusurvive. Haiwezekani ndugu. Unatuhitaji sana. Angalia jirani yako, mwambie unanihitaji sana. Msema tu usemi. Kwa sababu utafunguaje duka? Si duka linataka watu. Hivi mpaka tunasema semina hii imefanikiwa kwa sababu gani? Si watu wamekuja. Sasa kwa nini tuseme tunakuhitaji sana wewe? Hivi mungetuacha na mtumishi na wachache hapa, tungesema semina imefanikiwa? Imefanikiwa kwa sababu ya uwepo wako. Wewe ni mtu muhimu. Unaweza kusema lakini mimi nimefanikisha kitu gani? Uwepo wako ndio umefanya semina iwepo. Na kwa taarifa yako, ngoja nikupe taarifa ambayo inawezekana ulikuwa huna. Kuna watu wamebarikiwa na semina hii sio kwa sababu ya mafundisho yangu, kwa sababu wamekuona wewe upo. Mwangalie jirani yako. Huoni muujiza kumuona kwamba yupo kwenye semina? Yaani kuna watu mafundisho yangu hawajayaelewa sana, ila wamekuelewa sana wewe kuwepo. Yaani wakitoka hapa kwenye semina, wakitawanyika, wewe ndio mazungumzo kuliko mafundisho yako. Wanasema isee, kuna muujiza, mama fulani alikuwepo, alitulia. Nikasema kwa kweli Mungu wa ajabu. Kwa hiyo kuna watu wameuona muujiza kwa uwepo wako. Eti huyo jirani yako unamuonaje? Huoni muujiza uwepo wake? Yaani wewe ndio umefanya hata yule ambaye hakutaka kuhudhuria alipokuona mara ya kwanza akasema nafikiri hii semina ina kitu, na baba fulani na mzee fulani na yeye yupo. Hiyo semina sio ya kawaida na mimi siwezi kukosa. Kwa hiyo unahudhuria mafundisho yangu unayaelewa kidogo, lakini kuna watu nawashangaa kwamba nafikiri mimi ndio nitakuwa sielewi tu, labda kesho nitaelewa, lakini fulani yupo. Haleluya. Kwa hiyo wewe ni mtu wa muhimu. Kifungashio kinaitwa nini? Unyenyekevu. Haleluya. Sasa kanuni ya kwanza, kanuni ya kwanza ambayo unajua ninachokifanya hapa, najaribu kuweka wazo kwenye kichwa chako. Najaribu kuweka wazo kwenye kichwa chako ambalo litakuongoza kuishi na viumbe hawa. Tunaposema kanuni, usizichukulie kama zile kanuni unazozifahamu wewe. Nimetumia neno kanuni, lakini ni wazo ambalo nataka kusave kwenye kichwa chako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Unavyomuona jirani yako yupo kwenye semina kweli?